Baadhi ya wahusika wa mrengo wa Kenya Kwanza ambao hawataki mazungumzo ya maridhiano baina ya upinzani na serikali yafanyike, huku akidai kuwa ni kwa sababu ya maslahi yao kibinafsi. Akizungumza Uasin Gishu wakati wa hafla ya kuchangisha pesa za ufadhili wa shule ya upili ya Wareng, Sakaja amesema kwamba mirengo hiyo miwili tayari imeelewana kuhusu ajenda mbalimbali na jinsi ya kutamatisha maandamano na kudumisha amani nchini. Hebu na tupate alichokisema hasa.
Niko na imani ya kwamba mazungumzo yatafaulu kwa sababu ajenda imeshakubaliwa. Kitu ya kwanza ni wote kukubali rais ni William Ruto ambaye ndo alichaguliwa, and beyond that the other issues, there is nothing that is beyond us. Delimitation of boundaries ni mambo tumezungumza mbeleni, mambo ya office of the prime cabinet secretary, mambo ya office of the opposition, those are things that we can sort out. Saizi ni wakati wa kufocus kwa wananchi, especially us as Nairobi, we cannot afford to go back to that kukimbizana town. Kuna watu nimezika saizi vijana almost 9 ambao walipoteza maisha. It is not right. It is not right. So we have hopes. Na najua kwa Senate tuko na senator hapa, tuko na the leader of majority there who's part of the team, tuko na Mheshimiwa Ichung'wah. I know our representation as UDA and as Kenya Kwanza is of sober people who want it to work. There are few elements who don't want these talks to work because of fear. They should leave it. They should just trust that the president has the right intention for our country. It's for us, it's time to work. And I'm very glad, especially coming from Nairobi, that even there the temperatures have gone down. We don't have the disruptions we are getting every week. Kenyans want to work. Tunataka to focus kwa kazi ili tuone matunda yake. So tunashukuru viongozi wote wa kisiasa pande zote kwa ule utulivu ambao tumeona kwa sasa. Tusaidie watu wetu waweze kupata pesa mfukoni. And that can only happen when we don't have the maandamano, when you don't have disruptions, when everybody has focused on their work.
Na mseneta wa Vihiga